Na nataka kutuma Cecily Mbarire to your friends who beat me yesterday. They were women.
Hakuna, hiyo ni uongo hiyo.
Honorable Millie Odhiambo and Honorable Roza Buyu.
Si namna hiyo.
They even stole my phone.
Maandamano, hakuna maandamano, hiyo ni wizi.
Please ask them hata kama walinipiga wanirudishie simu.
Hapana.
Acha kuniguza.
Enda sikia vibaya huko.
And now, Your Excellency, vile vile huwezi nipata.
Allah, what are you saying?
Tumana simu ikuja, ilikuwa iPhone 14 wakachukua jana.
Funga mdomo yako. Shut up.
Mr. President, You are only one person.
Eh? Hakuna shida.
Yes. We are 55 million.
Sasa mambo imekwisha.
If you force things on us, we will force you out.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
And there are many ways to force you out. We don't even have to do your customary things.
Situngojee tena iko uchaguzi ingine.
You think about rioting. If it is truly God who brought you into office, and you begin to behave the way Rehoboam did,
Hapana.
The way Nebuchadnezzar did, Thinking you are invincible.
Ala. Watu wawache mchezo bana.
You know what?
Eh?
God is able to smoke you out of office.
Hiyo ni ndoto ya mchana bwana.
Hey!
Look at you.
You know, we've said this thing to you in so many ways, but you don't seem to be listening.
Ni kweli gharama ya maisha iko juu.
So I tell you once more.
Semeni dynasty baya.
It doesn't have to be parliament.
Lakini sasa
and impeachment.
I'm really sorry.
Allah.
Na mtu mwingine yuko ndani ya serikali.
Write a message.
Lakini anazidi kunungunika.
Bei ya unga imepanda. Bei ya sukari imepanda. Bei ya chumvi imepanda.
What? Kwenda.
Bei ya mafuta imepanda. Kweli si kweli?
Asra tawale, tawala.
Kweli si kweli?
Na yeye ni waziri katika serikali.
Wa.
We nyamaza, hujatajwa.
Na wako mawaziri.
I want to assure you people and assure the country.
Okay.
The economy is now on.
Sasa mnataka tuwafanye nini? Si tufute.
70 years old man.
It doesn't have to be riots. We trust in the same God you say you trust. And he can bring you down.
Bwana u sehemu ya
ashindwe na shetani mshenzi.
Katika
na kupima sana, umekuja juzi na uko na mdomo kabisa.
Safari yangu.
Uongo, muongo. Yesu. Tapeli muongo.
Wacheni upuzi.
What do you say?
Sawa? Wacheni upuzi.
Sio Uhuru atapotea, ni nyinyi mtapotea.
I've told you because I love you.
Allah. Allah.
Turn around, do the right thing.
Hapana, hiyo maneno mtawacha bwana.
Kenyans are suffering.
Hapana.
You cannot continue to impoverish them.
Shut up, everybody.
Kitu ya kwanza nataka mjue, siasa ya Kenya, mwenye amefanya siasa ya Kenya imekuwa na ladha ni Raila Amolo Odinga. Hawa wakina Mosi wanaongea hiyo wakati tulikuwa tunapigana na Nyayo. Hata huyo Mosi wana wako amezaliwa. Hiyo nilikuwa na bibi yangu Nyakarungu.
Somebody come and look at this.
Mtu anakuja kunifunza siasa.
Ai, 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 ai.
Wengine mainformer wenye wanaangalia hapa watu kama wametoa macho mlingoti. Wanafikiria ango.
Na ndio mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe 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 ngwe.
So, hii mambo ya Raila, Raila mwenyewe Security yake ni raia.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
Hata mimi nikiona wameshika baba,
Hey, y'all, come look at this.
Kuna spirit tu itaingia ndani yangu. Nitajipata nimedefend Raila Amolo Odinga peke yangu.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Even the greatest captain of the Titanic said, even God in heaven cannot sink this ship.
Mambo ya kila siku, maombi, maombi ya nini?
It sank.
Mutajua hamjui.
Ai, ai, ai.